Ili uwe wa mwanzo kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.
TAHLISO? TAHLISO oye! Mimi kwa niaba ya Tume ya Uchaguzi nimesimama kuzungumza kidogo. Kwanza juu ya Tume ya Uchaguzi yenyewe, alafu pia nitazungumzia kidogo juu ya uchaguzi. Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ni taasisi iliyoundwa kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar, lakini pia Tume ya Uchaguzi inaenda kwa mujibu wa sheria na kanuni. Na sheria inayotuongoza Tume ya Uchaguzi sasa hivi ni sheria namba 4 ya 2018. Hii ni sheria ambayo inasimamia uchaguzi wa Zanzibar. Na Tume ya Uchaguzi mbali ya shughuli nyingi inazozifanya, lakini ina kazi kuu mbili ambazo zinafanyika. Kwanza ni kusimamia uchaguzi mkuu wa Zanzibar pamoja na chaguzi ndogo zinazotokea, lakini pia kusimamia kura ya maoni kwa pale ambapo inahitajika. Na katika haya yote, Tume ya Uchaguzi inaendeleza harakati mbalimbali za uandikishaji wa wapiga kura ili kufanikisha hayo mazoezi mawili ambayo yanakuwa yanafanyika kwa mujibu wa taratibu za Tume ya Uchaguzi na sheria inayotuongoza. Leo hapa tunategemea patakuwa na uchaguzi. Na kawaida Tume ya Uchaguzi inakuwa inaalikwa na kushiriki kutoa maelekezo na miongozo na taratibu za uchaguzi katika maeneo tofauti. Hasa tunajikita katika vyuo ambavyo vipo na maskuli ambayo yapo hapa Zanzibar. Kwa hiyo tunashiriki kikamilifu kuwasaidia au kuwapa vifaa kwa ajili ya uendeshaji wa uchaguzi, kwa sababu Tume ya Uchaguzi inao vifaa ambavyo vinashughulikia uchaguzi. Lakini pia tunakuwa tunawapa machache, kwa sababu elimu ya uchaguzi ni kubwa, au elimu ya kupiga kura ni kubwa sana. Huwezi kuzungumza dakika mbili ikawa imeishia, lakini tunawapa machache ambayo yataweza kusaidia kuweza kuhakikisha kwamba uchaguzi ule unakuwa umekwenda kwa kufuata taratibu ambazo zipo na vigezo ambavyo vinatakiwa. Lakini pia tunawapa maelekezo kuhakikisha kwamba uchaguzi unakuwa uko huru na haki, na kila mwenye haki yake anapata haki yake kwa mujibu wa uchaguzi ambao unaenda. Sasa naomba nizungumze machache tu kwa sehemu hii ya matayarisho ya uchaguzi, hasa ukiangalia kwamba leo pana uchaguzi. Tunategemea kwamba katika kuandaa uchaguzi kutakuwa kuna tume ya uchaguzi au kamati maalum ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kusimamia uchaguzi huu ambao unaendeshwa. Na kamati hii ndio inakuwa na jukumu lote la kuhakikisha kwamba uchaguzi umefanyika vizuri na umetoa matokeo sahihi, ili ajulikane kiongozi yupi ataongoza taasisi au taasisi yetu ambayo tunategemea kumpata kiongozi kwa kipindi cha ambacho kimewekwa kwa mujibu wa katiba zetu. Sasa katika kuandaa uchaguzi, kamati au tume, sijui imeitwa jina gani, inatakiwa iandae baadhi ya vitu ambavyo vinafanyika kabla ya siku ya uchaguzi. Yaani kabla ya siku ya uchaguzi tunatakiwa tuwe na orodha kwanza ya kuwaelewa wapiga kura wetu. Sisi kule kwetu tunaita daftari la kudumu la wapiga kura ambalo tunaliboresha kila baada ya muda. Lakini kamati lazima iwe na vitu hivyo ili siku ya leo wajulikane ni wapiga kura gani wanakuja kupiga kura. Yaani sio kila mtu ana haki ya kupiga kura, lakini kutakuwa na vigezo na masharti ya kuhakikisha kwamba huyu mtu anastahili kupiga kura. Na baada ya hapo.
Vifaa vikuu ambavyo tunavitumia kwamba ni vifaa nyeti, kwanza ni karatasi ya kura. Wajumbe, tunatofautisha sisi kati ya kura na karatasi ya kura, lakini watu wanadhania zote ni kura. Lakini karatasi ya kura ni zile ambazo zinaandaliwa na tume yenyewe kwa ajili ya uchaguzi ambazo hazijatumika, hizo zinaitwa karatasi za kura. Lakini pale mpiga kura anapopewa karatasi yake kwa ajili ya kupiga kura na akaweka alama yake ya vyema pale ambapo amechagua, hii inahesabika ni kura kwa sababu ishatumika, na hapo ataingiza katika sanduku la kupigia kura. Sasa hivi ni vifaa ambavyo vinatakiwa viwepo mapema, na mdhibiti mkuu wa vifaa hivi ni tume ya uchaguzi. Lakini pia katika kifaa ambacho tunakiita ni sensitive material kwetu ni wino. Mpiga kura akishakupiga anatakiwa ajulikane nani kapiga kura, nani hajapiga kura, au nani amepiga kura, ili isitokee mpiga kura akapiga kura zaidi ya mara moja. Kwa hiyo kwetu tuna wino maalum ambao mtu akipakwa nao kwenye kidole maalum ambacho kimechaguliwa na tume ya uchaguzi, wino ule unabakia si chini ya wiki mbili. Kwa hiyo inatakiwa mpiga kura atiwe alama ya kuonyesha kwamba amepiga kura. Kwa hiyo tume itakuwa na kazi hiyo ya kuhakikisha kwamba mpiga kura ametiwa alama ya kupiga kura. Lakini washiriki na wajumbe wa mkutano huu, tunakuwa na siku maalum ya kupiga kura. Tunakuwa na uteuzi kwanza wa wapiga kura ya wagombea, na wagombea wanatakiwa wapewe fursa ya kupiga kampeni, lakini kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na tume. Sio kila pahala, sababu hapa pana mjumbe mmoja alikuja, kwa kweli sisi inakuwa ni kosa. Samahani, ni kwa lengo la elimu. Yaani ukifika siku kama ya leo ya kupiga kura kwa tume ya uchaguzi kusema fulani, yani kwetu tunahesabu ni kosa. Ingawa kwetu hapa kwenye kampasi kama hii hatuwezi kujua sheria ambazo zipo. Lakini kampeni zina mwisho wake. Na kwetu kwenye tume ya uchaguzi kampeni ni siku moja kabla ya siku ya uchaguzi, ziwe zimemaliza, ili siku ya uchaguzi kusiwe tena na kampeni. Kitendo chochote kinachoashiria mtu kumshawishi amchague mtu fulani kwa siku ya uchaguzi inakuwa hilo ni kosa. Kwa hiyo mgombea anatakiwa apewe fursa ya kufanya kampeni, lakini pia mgombea anatakiwa apewe fursa ya kuweka wakala wakati wa uchaguzi ili kuhakikisha kwamba haki yake anaipata. Kwa hiyo tukitoka hapo tutakuja na siku ya uchaguzi. Siku ya uchaguzi watu watawekewa eneo maalum, watapiga kura zao, na tukimaliza kupiga kura kiutaratibu wa uchaguzi, na duniani tunaenda hivyo, tunakuwa na muda maalum wa kuanza kupiga kura na muda gani wa kumaliza kupiga kura. Ukifika muda wa mwisho, nazungumzia muda wa mwisho wa kupiga kura, basi mtu wa mwisho ambaye ameingia katika kituo, katika eneo la kupiga kura, huyu anahesabika amewahi wakati. Na tunakuwa na utaratibu wa kuweka mtu nyuma ya foleni ya mtu wa mwisho ambaye amefika. Na foleni zetu sisi zinakuwa za aina tatu. Tunakuwa na foleni ya wanaume, tunakuwa na foleni ya wanawake, lakini tunakuwa na si foleni, ni sehemu ambayo wanatengewa wale watu ambao wana mahitaji maalum. Tunazungumza mahitaji maalum, watu wenye ulemavu, ndio lugha sahihi, na watu ambao wana mahitaji maalum. Hawa hatuwaiti wana foleni kwa sababu wao wakifika tu wanaingia kwenye kituo na kupiga kura. Tukimaliza kupiga kura, wanaosimamia kupigisha kura wanatakiwa wahakikishe kwamba kura zote zimefungwa na tunaingia katika zoezi la kuhesabu kura. Kwa hiyo tume itakuwa na mamlaka ya kusimamia kuhesabu kura, na kituo kitabadilishwa kutoka katika kupiga kura na kiwe kituo cha kuhesabu kura. Cha kuzingatia kwenye kuhesabu kura ni kuhakikisha kwamba tuna wasimamizi wa kuhesabu kura ambao watakapohesabu kura zao, kuna vitu viwili vikuu vya kuzingatia. Ni kuhakikisha kwamba kura zilizomo katika sanduku la kura ambazo zitahesabiwa ziende sambamba mahesabu yake na wapiga kura ambao wamejitokeza kupiga kura na wakapiga kura. Hichi ndio cha muhimu. Vinginevyo, ikiwa waliojitokeza kwenye daftari kupiga kura au kwenye orodha ni 100, lakini kura zimetokea 150, hapo tayari uchaguzi umeharibika. Kwa hiyo tume itakuwa na jukumu la kusimamia hilo, na kura mwisho wa hesabu zote tukipata kura ambazo zimeshinda mgombea A na mgombea B na kura zilizoharibika, mwisho tutatoka na matokeo ambayo yako sahihi. Ni imani ya tume ya uchaguzi kwamba kwa vile tumeingia katika wasomi, hatutegemei kupata kura ambazo zimeharibika. Hatutegemei kupata kura zilizoharibika, kwa sababu kura halali Katika karatasi ya kura. Na kura ambayo haitohesabika kwamba ni kura halali ni kura yoyote ambayo haitoonyesha nia ya mpiga kura, lakini pia kura yoyote ambayo itamuainisha nani kapiga kura. Maanake mimi jina langu ni Bakari, tukaikuta kura ndani yake imeandikwa Bakari, yani yule uliomchagua, alafu kakuandikia pale chini Bakari, kumuonyesha kwamba kweli nilimchagua, hiyo kura itakuwa imeharibika. Au ukatia saini yako pale kiasi ambacho mgombea anajua kwamba hii ni saini ya mtu fulani, itakuwa kura hiyo imeharibika. Au ukiandika maneno yoyote ya kashfa, hiyo kura itakuwa imeharibika. Lakini hatutegemei hayo, kwa sababu sote tunajua tuna nia gani iliyotuleta hapa. Ni nia ya kuhakikisha kwamba zoezi letu la uchaguzi linaenda salama na amani, na tunamaliza kupata viongozi wale ambao tumewapendeza au tumewachagua kulingana na vigezo vyao. Mwisho kabisa, tukimaliza kupiga kura, tume ya uchaguzi inakuwa na mamlaka ya kutangaza matokeo, au kamati ambayo imewekwa itakuwa na mamlaka ya kutangaza matokeo, na matokeo yatakayopokewa ni yale yaliyotangazwa na kamati maalum au tume maalum ambayo imewekwa na si vinginevyo, isipokuwa kunakuwa na fursa ya petition kwa pale ambapo mgombea hajaridhika. Wajumbe pamoja na viongozi, kwa ufupi, kwa sababu elimu ya uchaguzi na kupiga kura ni refu, hatuwezi kuzungumza yote. Naomba kuwasilisha. Asanteni na naomba uchaguzi uwe mwema na ufanikiwe kwa.
Ili uwe wa mwanzo kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.